Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, nafurahi sana na nashukuru sana kufuatilia chaneli hii, na naamini kuna faida nyingi mnazipata, na kwa wale mnao nitafuta kwa njia ya komenti, basi ni vizuri zaidi pale mnapoangalia video mkafuatilia namba zangu za simu mkanitafuta kwa njia ya WhatsApp, basi ikawa kuna urahisi na uwepesi kwa kuweza kuwasiliana insha Allah. Na wale waliopo mbali, basi mawasiliano yapo kupitia hizo WhatsApp, maana nimekuwa nikiulizwa maswali mengi, shehe tunakupataje, shehe mawasiliano inakuwaje? Pale unapoangalia video yako kwa chini kutakuwa kuna mawasiliano yangu au namba zangu za simu, tunaweza tukawasiliana, uwe ndani ya nchi au uwe nje ya nchi, basi unaweza ukatumia hiyo njia ya WhatsApp na kisha tukaweza kufanya mawasiliano na tukaweza kuwasiliana insha Allah. Siku ya leo nimekuja na darasa. Darasa hili nimependelea nilitoe moja kwa moja baada ya dada yetu mmoja kutokea nchini Canada kuweza kufanikisha zoezi hili au shughuli yake hii. Nikasema itakuwa ni vyema na ni vizuri kwa wale wengine wenye kufuatilia chaneli yetu hii, basi ikawa ni njia ya kuendelea au ya kuweza kuwapa faida, na nimependelea niwape faida pale mnapoona mbele yetu nyie mnaofuatilia chaneli yetu hii, basi nadhani mnaona ni mshumaa, lakini ule mshumaa umefungwa talasimu. Mshumaa huu umefungwa talasimu, na mshumaa huu unawaka tena moto uliokolea haswa haswa. Basi moja kwa moja mimi nitaelekea kwenye darasa letu, lakini kabla sijafika kwenye kipande cha kuelekea kwenye darasa letu, naomba wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini pia usiache kulike ili unapokuwa unafuatilia darasa hili, pale ulipobonyeza subscribe katika chaneli yetu hii, basi darasa linalokuja lolote itakuwa ni rahisi wewe kulipata, na darasa hilo litaingia moja kwa moja, utaona ujumbe moja kwa moja kuwa kupitia chaneli hii basi kuna darasa hii imetoka, ili usipate mashaka na usipate shida katika hali ya kufuatilia darasa zetu katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Moja kwa moja tunaelekea kwenye darasa letu la leo insha Allah. Darasa letu hili kama nilivyoonyesha mwanzo na tunaona video yetu, kuna mshumaa ambao unawaka tena umepamba moto kikweli kweli hapa. Mshumaa huu umefungwa talasimu, na talasimu lile kuna mahudama mule ambao wameorozeshwa. Mahudama hawa ni mahudama wa wiki. Mahudama hawa ni mahudama wa mahaba, na mule kuna mchanganyiko wa madawa mule, ikiwemo mlipu, ikiwemo mvuto na kadhalika, ipo mule. Kwa hiyo sasa, katika hali ya kutumia njia hii ya kumvuta mtu kimahaba au kimapenzi kupitia mshumaa ule tunaouona hapo, ni vyema zaidi nikaanza kuelezea kuanzia namna ya kuandaa mshumaa huu mpaka kufikia maandalizi hayo mpaka kukamilisha shughuli ile, na ni kwa nini tumetumia njia hii, na je, tukitumia njia hii itachukua muda gani kukamilisha zoezi letu hili, au itachukua muda gani kwa yule unayemuita unayemvuta kimahaba, atawai, atakuja, atarudi kimahaba, hata kama awe amelishwa limbwata, basi kupitia njia hii ya kimahudama ya kimshumaa huu, basi atawahi kuja tena haraka sana, atakuja hali ya kuwa kama ule moto unavyofuka unavyowaka. Ile tarasimu kama nilivyoelezea imeandikwa mahudama wa wiki, mahudama wa mahaba, lakini kuna majina ya wale wahusika pale. Kuna majina ya wale wahusika. Wale wahusika waliopo pale ni fulani ila mahabati fulani, fulani ila mahabati fulani, fulani ila mahabati fulani, ndio wahusika waliopo pale. Unajaza tarasimu ile pamoja na wale mahudama waliopo mule, unaifunga. Lakini katika kufunga kwake ndio unafunga na yale madawa mchanganyiko, unakuwa unafunga katika ule mshumaa ikiwemo na ile tarasimu. Baada ya kufunga ukazungusha na uzi, uzi uwe mweupe, unazungusha na uzi mweupe unaifunga. Kisha tafuta sahani nyeupe kama mnavyoona taratibu zetu pale, tafuta sahani nyeupe, kisha mshumaa wako ubandike katika sahani nyeupe. Ukishaubandika katika sahani nyeupe kama vile, kuna taratibu zake za kuwaita wale mahudama ili kuweza kuwaagiza. Narudia tena, kwa wale wote ambao wapo nje ya nchi, basi hata kama wewe uko mbali kiasi gani, tukayapata majina yako kwa mtu yoyote unayemhitaji kimahaba, kimapenzi, basi insha Allah kupitia majina yako, kupitia njia hii ya kimahudama, hata kama awe yuko umbali wa kiasi gani, tutaweza kumshika na kumkamata kimahaba na kumrejesha kwako kwa haraka tena. Kwa hiyo sasa, hizi ni njia ambazo zinatumika kama mwanzo nilivyoelezea. Kuna dada yetu ambaye yuko Canada, insha Allah ndio tumetumia njia hii ili kuweza kumvutia mpenzi wake kimahaba, kimapenzi. Kwa hiyo sasa, hii ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana, narudia. Basi yasiwe makosa, aidha ni mke wa mtu au mume wa mtu, ukamfanyia njia hii itakuwa ni makosa. Tumuogope Mwenyezi Mungu juu ya hili. Aidha awe mpenzi wako, awe mke wako, awe mume wako, basi ndo tunaweza tukamtumia njia hii ya kimahudama, tukamuita kimahaba, kimapenzi na kadhalika. Aidha hata kama mtu ana mipango ya kukuoa, ila bado anakuwa na uzito wa kutaka kukuoa. Kwa hiyo sasa kupitia njia hii basi tuna uwezo wa kufanya njia hii kuweza kumvuta huyo mtu kimahaba, kimapenzi na kadhalika. Kuna namna ya kusoma. Katika namna ya kusoma, kwanza zitasomwa Kul a'udhu birabbin nasi 100, lakini zitasomwa kwa mtiririko wa 10 10. Unaanza unasoma Kul a'udhu birabbin nasi ya kwanza mpaka ya 10. Ukifika ya 10 kuna mahudama unakuwa unawaita unawataja ili kuweza kuwatuma kwenda kufanya kazi hiyo. Mahudama hawa ni wa mahaba. Na leo hii sitakuwa mchoyo, insha Allah sitakuwa mchoyo, nitawataja mahudama hawa ambao tuna uwezo wa kuwatumia. Mahudama ambao utakao waita na kuwataja kuwatumia katika jambo lako au katika kumuita mtu kimapenzi, kimahaba, hata kama awe ni bosi, hata kama uwe ndani nje ya nchi, bosi awe wapi, wewe uwe wapi na kadhalika, basi kupitia majina yake tu na uwezo wa kufanya kazi hii, hata kama awe yuko wapi. Majina ambayo ya mahudama hao ambao utakao waita ili uweze kuwatumia kwa ajili ya swala hili la kimahaba, la kimapenzi na kumvuta. Mule kuna mambo mengi, kuna mlipu, kuna mvuto, kuna kadhalika, basi mpaka baruti yupo mule. Kwa hiyo sasa, katika namna au katika njia ya kuweza kumuita au kuwaita mahudama wa mahaba, mahudama wafuatao ndio utawaita. Utawaita kwa ajili ya swala hilo lako ili kuweza kuwatuma. Baada ya kusoma Kul a'udhu birabbin nasi mpaka 10, utaanza kusema au kuita Arshan Arshan, Karshan Karshan, Azrashan Azrashan, Kaikamush Kaikamush, Maitwatush Maitwatush, Ya Swaiba Tulkamush, Ya Swaiba Tulkamush, Ajibu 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 ya waswasi al-khannas, Ajibu ya waswasi al-khannas, Ajibu ya waswasi al-khannas, bijalbi fulani ila mahabbati fulani. Arshan Arshan, Karshan Karshan, Azrashan Azrashan, Kaikamush Kaikamush, Maitwatush Maitwatush, Ya Swaibatul Kamush, Ya Swaibatul Kamush, Ajib ya waswasi ya wahanasi, bijalbi fulani ila mahabati fulani.
Mahudama hao utakuwa unawaita mara mbili mbili, alafu kisha utaendelea tena na Qul a'udhu birabbin nas. Ukifika tena 10 unakuwa unawaita tena mahudama. Ukifikia kwenye ajibu ya wasiwasi, ajibu wasiwasi na kumtia moyo wake wasiwasi fulani, ila mahabati fulani, awe na mahaba na fulani, na mvuta haraka sana kimapenzi kimahaba, na utanuia vile unavyohitaji wewe. Mshumaa ule ukiwa unaendelea kuwaka na kuteketea, fulani binti fulani au fulani bin fulani, moyo wake uteketee juu yangu, juu ya jambo fulani. Basi katika hali ya kuwaita makudama hao na kuwatuma juu ya kumuita mtu huyo, makudama hawa au njia hii utaitumia kwa muda wa siku 3 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukafata hizi taratibu nazozielekeza wa muda wa siku 3, yule unayemuita atakuja insha Allah kwa muda wa siku 3. Na ndio maana huwa napendelea mimi kutumia njia nyingine, nikamwona mtu ni mgumu, basi ndiyo nitarudi kutumia njia zangu hizi za haraka zaidi. Na zipo njia zaidi za kumuita mtu kimapenzi, kimahaba, akaja haraka kama umeme. Kwa hiyo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya leo nitasema darasa hili kwanza liishie hapa, sababu kuna mambo mengi, kuna faida nyingi zitakuja kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kwa hiyo sasa tunapoishia hapa, ina maana tutakuwa na mwendelezo wa darasa nyingine, lakini tofauti na hii, za kuhusu mahaba, za kuhusu masuala ya riziki, za kuhusu na kadhalika, masuala mengi mengi tofauti tofauti, uadui na kadhalika, ubaya, kufanyiwa ubaya, umerogwa na mambo mengi tutakuja tutaelezea kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Na ndio maana nikasema msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ili muendelee kupata darasa nyingine tofauti tofauti zilizokuwa nzuri na zilizokuwa ni bora zaidi na zenye kufundisha, zenye kuwa na faida na mambo mengi zaidi ya darasa hili ambalo tumelitoa insha Allah. Kwa yoyote yule ambaye yupo nje ya nchi hii ya Tanzania, basi insha Allah anao uwezo wa kunitafuta kupitia nambari ya simu. Kwenye video yetu utaiona namba ya simu iko kwa chini. Kwenye video yetu utaiona namba ya simu ipo kwa chini hapo. Kwa hiyo una uwezo wa kunitafuta kwa njia hata ya WhatsApp, kwa sababu nimekuwa nikipata komenti nyingi sana, shehe tutakupataje, mawasiliano inakuwaje? Basi katika video kwa chini kuna mawasiliano ya simu, utanitafuta kwa njia ya WhatsApp insha Allah, pale pahala unapohitaji kupajua au aidha una jambo lolote, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi unaweza ukankabidhi jambo hilo, hata kama uwe mbali kiasi gani, tukayapata majina sahihi, tuna uwezo wa kufanya jambo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia Dua na Tiba Asili Mujarabu. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.